On to the first section Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Afrika. Mahaba kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto yanaendelea kupamba moto baada ya Aziz Ki kupost kwenye peji yake ya Instagram paragraph ikieleza jinsi gani haamini kwamba wanakaribia kufikisha mwaka mmoja ya tangu waanze safari yao ya mapenzi. Pia Hamisa ameona isiwe kinyonge, kamjibu mwenza wake kwa maneno mazuri na emoji za makopakopa. We are very happy for our newly weddings and tunawatakia kila laheri. So we moving on to the next story. Wasanii mbalimbali wanaendelea kutua Zanzibar pale Mora Resort kwa ajili ya Trace Awards 2025. Rema kutoka nchini Nigeria ameshafika Zanzibar. Pia wasanii mbalimbali wana engage na kushirikiana. Tunamuona Zuchu na Yemi Alade, tunamuona Diamond pamoja na D'banj. Pia tunaona wasanii wakiwa excited kukutana na watoto wa Sherrie Silver Foundation ambayo inahusika na kutimiza ndoto za young boys and girls kwenye vipaji mbalimbali, turning them into something worth it, yeah. So we are more than excited for tonight. We can't wait for what is about to go down, yeah. So on to the next session across the borders, tunapanda ndege na kutua nchini Marekani. Hairstylist anayefahamika kwa jina la Jesus amefariki dunia kwa reason ambazo bado hazijawekwa wazi. Hairstylist huyo alifanya kazi na wasanii wengi nchini Marekani na mmoja wao alikuwa Kylie Jenner ambaye ndo alikuwa naye karibu sana. So Kylie Jenner amesema atagharamia gharama zote za mazishi na ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amesikitishwa na taarifa hizi na Jesus hakuwa tu hairstylist wake lakini alikuwa rafiki na mtu wake wa karibu sana katika maisha yake. Sending love to his family and friends, may his soul rest in eternal peace. That's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavoo TV. Pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii kama Gavoo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with the show.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.